Mikutano ya rais, na nataka niwatangazie hapa President William Ruto na
Habari ya jioni, mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Wakenya ni kama sasa wamechoka na hii serikali ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua na kwa ujumla hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichungwah siku ya Ijumaa alilazimika kukatisha ile hotuba yake baada ya wale Wakenya ambao walikuwa wanahutubia kule sehemu za Mt.kenya kule Limuru kuanza kumtupia maneno na kumkejeli, wakimheko, wakipiga mayowe, hawakumpa hata nafasi aweze kutoa ile hotuba yake kwa amani. Na mtazamaji wangu, nataka nikupe fursa uweze kujionea mwenyewe vile ambavyo Kimani Ichungwah aliweza kuwa heckled kule Mt.kenya Limuru. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video, na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu jionee mwenyewe mtazamaji wangu.
kwa mbarĩ ya Kenyatta atĩ magũre MCA, ma MCA mathiũrũrũke makĩndumaga atĩ ndikarie Ngai manyonete ũtukũ wa niĩ nĩ muona ndaingĩkira. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Na niwaambie watu wa Kiambu na sisi kama viongozi wa Kiambu, juzi wakati tulikuwa Lari tuliwaambia mikutano ya rais, na nataka niwatangazie hapa President William Ruto na
Hiyo ni vita ya kampeni. Woka gũtwendia. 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 Gũtui. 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 Woka gũtwendia. Woka gũtwendia. Woka gũtwendia. Woka gũtwendia. Woka gũtwendia. Anĩkĩo yarengeka. Woka gũtwendia wa matangi. Wa matangi. Wa matangi. Wa matangi. Wa matangi.
Wa matangi.
Matangi. Wa matangi.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hivyo ndivyo Kimani Ichungwah aliweza kupatana na wakati mgumu kule Limuru siku ya Ijumaa, ambapo wale Wakenya ambao walikuwa pale kwenye lile kongamano walianza kumkejeli huku wakimheckle, wakipiga makelele, hata hawakumpa fursa aendelee kutoa ile hotuba yake. Ilikuwa ni jambo la aibu sana, kwa sababu hata ile microphone ambayo ilikuwa anaitumia iliweza kukatwa ile sauti, kile kipaza sauti ambacho alikuwa anakitumia kiliweza kukatwa umeme. Kwa hivyo Kimani Ichungwah alijaribu kuzungumza, lakini hakukuwa na sauti yoyote ambayo ingeweza kusikika, na hivyo ndivyo ambavyo aliweza kukatiza ile hotuba yake. Ni kwa nini hili linafanyika hivi pale Mt.kenya? Ni kwa sababu hao Wakenya kutoka pale Mt.kenya wanaishangaa hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilikuwa imewapromise mambo mingi sana punde tu itakapochukua ule uongozi, na walikuwa na matumaini mengi sana ya kwamba mambo yatakuja kuwa mazuri, kwa sababu kumbuka vizuri mtazamaji wangu, wale wananchi kutoka pale Mt.kenya walimpigia kura William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua kwa wingi sana, kwa sababu walikuwa wanaamini ya kwamba pengine hii serikali ya Kenya Kwanza itakuja kuwa na mambo mazuri na itawaletea maendeleo kule Mt.kenya. Lakini sasa mambo imebadilika pale ground. Wakenya wamekuja kugundua ya kwamba hizo zilikuwa ni fake promises na uongo tu, kwa sababu sasa wanayashuhudia yale mambo ambayo hawakuwa wanayatarajia. Na Kimani Ichungwah wakati alianza kuzungumza kuhusiana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu hii serikali ya Kenya Kwanza imekuwa na mtindo wa kumlaumu rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba yeye aliacha serikali kwamba haina pesa, aliacha serikali kwamba iko na madeni,
Na kwa hivyo wamekuwa wakimkashifu mara kwa mara. Wasipo deliver kwa serikali yao wanalaumu serikali ambayo ilikuwa imetangulia hapo awali. Na Kimani Ichungwah hiyo siku ya Ijumaa alikuwa ameanza kumkejeli ama kumkashifu Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba yeye pamoja na mbunge kutoka kule eneo bunge la Githunguri pamoja na gavana wa Kiambu County Mheshimiwa Kimani Wamatangi wanashirikiana ili kupinga ile mipango ama maendeleo ambayo imepangwa na William Samoei Ruto afanyike pale Mt.kenya. Lakini hawa Wakenya walijua kwamba hizi ni siasa tupu ambazo huyu Kimani Ichungwah alikuwa anazungumzia, na nia yake ilikuwa tu ni kumkashifu Uhuru Kenyatta. Na hapo hapo ndipo wale Wakenya waliweza kupasa sauti na wakamshinda hata ule Kimani Ichungwah yale maneno ambayo alikuwa anazungumza pale jukwaani, na ndiposa hata ile mikrofoni yake iliweza kuzimwa na hivyo ndivyo ile hotuba iliweza kukatika. Kwa hivyo hii serikali ya Kenya Kwanza pale Mt.kenya imeanza kupoteza umaarufu. Ifikapo mwaka wa 2027, kulingana na ile rate ambayo wananchi pale Mt.kenya wameanza kugutuka ama wameanza kuamka, William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua hawatapata kura zozote kutoka pale Mt.kenya, kwa sababu mambo kwa ground yameanza kubadilika. Sio tu Kimani Ichungwah peke yake ambaye aliweza kuwa heckled, bali pia rais mwenyewe William Samoei Ruto. Tuliona juzi kule sehemu za Meru vile ambavyo aliweza kuwa heckled. Rigathi Gachagua mwenyewe kila mahali wanaenda, hata ma-CS wake William Samoei Ruto wamekuwa wakikataliwa kila mahali popote ambapo wanaenda, wakianza tu kutoa hotuba zao kuhusiana na vile ambavyo wamepanga na William Samoei Ruto. Wakenya wanajua tu hizo ni fake promises na wanadanganywa tu kama vile ambavyo wamezoea. Wakenya wamedanganywa kwa muda mrefu na wako tayari kudanganywa tena zaidi ya hapo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo mambo yameanza kubadilika kwake William Samoei Ruto pale Mt.kenya, kwa sababu kama tutaendelea hivi basi ifikapo mwaka wa 2027 William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua hawatakuwa na wafuasi wengi kutoka pale Mt.kenya. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, kulingana na vile ambavyo unaona mambo yameanza kumbadilikia William Samoei Ruto pamoja na viongozi wake kule Mt.kenya. Na nakukumbusha tena mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapo zichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo sasa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa ninarudi na mengi zaidi ya kufahamisha muda ambao usiokuwa mrefu.